Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Juma, tupo na Khadija vile vile, wamekutana bwana. Tumetaka tuwakutanishe waongee kidogo, kwa sababu kwa haya mambo yanayoendelea hatujui hasa shida kubwa ni nini au tunaweza tukafanyeje ili kuweza kusaidia. Juma, kwanza hali yako bwana?
Nashukuru Mwenyezi Mungu bwana, niko mzima.
Mishe vipi?
Kama kwa fresh.
Mzuka mwingi.
Ah, mzuka mwingi mwanangu.
Mwanangu, siku hizi umeamua utulie tu hapa. Sitaki maneno na watu.
Ah, nipo kwenye kilinge changu nimetulia huko na kwa upepo wa bahari.
Kinge cha mganga.
Ah, sio cha mganga bwana. Ni kama yani kile cha kuzuia jua bwana.
Vipi maisha kwa sasa tangu yale yaliyotokea yametokea?
Ah, maisha kwa sasa bwana japo magumu, nenda nao kibishibishi hivyo hivyo ni.
Khadija, niambie mama.
Safi.
Una enjoy maisha?
Hamna.
Unakula raha sana sasa.
Sina raha yote ninaipata zaidi ya mateso tu mimi naona.
Ile pesa ile unaipiga sana sasa hivi.
Pesa iko wapi? Pesa bwana, hebu tusongee maneno bwana. Nipo na Juma.
Okay, niliona Juma alikuwa anakufukuza hapa. Imekuwaje sasa tena umerudi huko?
Mimi nimerudi tena kwa sababu niliondoka nikamwambia basi nimpe hata muda kidogo wa kukaa wafikirie. Nilimwambia jioni nitarudi, na ndo nimerudi. Kwa hiyo Juma nimekuja mume wangu.
Juma amekuja tena.
Kaja kufanya nini sasa? Karibu kwenye kilinge sikaja kama hivi nimkaribisha kaka chini hapa nipo naye. Ah, kuna lingine tena anaotaka yeye. Muulize kwanza kuna lingine lote linaendelea hapa.
Yapo mengi Juma, nikisema lingine itakuwa ni moja, ni mengi tu. Yaani mengi tu ambayo yanataka kuendelea juu yangu mimi na wewe.
Ah, ya hela. Labda masuala ya hela yale. Ningie mzigo wangu, labda kuja nao hela sasa.
Kama kila kitu umeshauza, umekuja kumtoa roho yake sasa.
Nimuulize wewe.
Juma mume wangu, mimi nataka
Nini kwa sasa hivi ambacho unahitaji kwa Juma? Kwa sababu kama maisha yake naona kama maisha yalivyo. Au Juma unasemaje?
Tena karibu vibaya mno sana ni. Mimi mpaka familia yangu naona kama vile mpumbavu. Jamii unaona nani Juma akiliana, ni Juma ni bwege, Juma ni mpumbavu. Mpumbavu wangu ni mpumbavu mimi kumpenda mwanamke. Kuuza nyumba babangu. Mamangu apata shida. Huyu mwanamke mtu gani? Nimempa kila kitu alichokitaka yeye. Nimehata sasa nimpe roho yangu. Nimempa mapenzi yote. Nimempa hela. Mimi niko na mpumbavu mpaka kwa mwanangu, mpaka kwa ndugu zangu, mpaka kwa mama yako. Na anaona mimi mpumbavu. Nini ninachokitaka tena? Nini ninachokitafuta? Mwanamke ufadhiliki, mwanamke ubebeki, mwanamke una shukrani. Ah! Mwanamke bwana wewe, yeye inabidi ujifunze. Ila hapa mimi sina jinsi. Mimi bwana wewe sikutaki, baki na maisha yako. Sawa bwana.
Juma. Juma ukisema hivyo unazidi kuniumiza mume wangu. Unazidi kuniumiza babangu. Wewe unitaki. Mama mkwe ndo kabisa. Mama yangu ndo kama ulivyoshuhudia. Jamii yote mimi naonekana mbaya mtaa mzima. Hawanipendi hata watoto wadogo. Wakiniona wananizomea. Leo mimi nitaenda wapi Juma? Nitaenda wapi Juma wangu mimi? Naadhirika mwenzio. Naomba unistiri tena kwa awamu nyingine Juma. Mpaka nifikie uamuzi mbaya kweli Juma. Kumbuka tulipotoka basi vitu vingi tuliahidiana mimi na wewe. Ile kama shetani tu alipita tu kaja kuharibu mipango. Nikubalie basi mume wangu, nakuomba nikubalie. Najua kuna baadhi ya watu wataongea nini Juma hivi na hivi, Juma watakuwa mpumbavu kumkubalia Khadija. Mimi nakuomba tu usifuate maneno ya watu. Fuata akili yako na moyo wako. Mimi naamini kabisa mume wangu mpaka leo bado unanipenda. Ila kutokana na makosa ya hapa na pale ninayofanya, naomba unisamehe mume wangu.
Ah, mimi simsamehe bwana. Yeye kama jamii kaniloga, mimi hajaniloga. Kweli mimi nimekuwa mpumbavu, nilikuwa sina akili. Sasa safari bwana mimi sijarogeka bwana nikwambie. Sawa bwana Bibi Khadija eh? Mimi sijarogeka. Wewe baki tu na maisha yako.
Hapana Juma. Kubaki mwenyewe siwezi mimi. Kweli, yani kubaki mwenyewe siwezi kabisa katika haya maisha Juma. Juma, unataka nijiue kabisa nisionekane katika ulimwengu labda? Ndio unavyotaka wewe? Nifikie hatua hiyo Juma. Ukumbuke kama tuna mtoto sisi. Leo unachukulia tu hasira za hapa na pale kwa sababu ya mambo ya dunia. Nyumba zipo, tutajenga wakati wote Mungu atatujalia, tutapata hela, tutaanza tena upya maisha yetu. Juma usiwe hivyo. Mimi mzazi mwenzio, mimi mke wako Juma. Kwa ndoa watu wamesherehekea. Nani asishuhudia ndoa yetu Juma?
Badilisha roho yako basi. Rudisha nyuma basi. Angalia hata matendo nilikuwa nakufanyia. Nakupikia vizuri mtoto wa watu mimi. Najitahidi na kuzingatia unakula kwa wakati mzuri, vitu vizuri nakupikia vya nazi. Kumbuka mapishi basi wakati mwingine. Kumbuka hata ule mwiko unavyochezesha pale kwenye sufuria. Ninavyosonga huo ugali Juma, nisikilize. Usinidharau kiasi hicho, mimi naongea unacheka. Sidharau hizo Juma wangu. Kumbuka tu jinsi ninavyotengeneza ugali, ninavyoosha mwiko vizuri, ninavyozingatia ule mwiko.
Ah, nacheka.
Juma, mwisho bado nakukumbuka mwenzangu.
Ah, yote wewe uko nakumbuka na una ajali kama mimi tuna mtoto, usingenishawishi mimi kuuza ile nyumba. Unajua mimi tumezaa tuna mtoto. Wewe ulikuwa unajenga, ulikuwa unabomoa.
Kama angekushawishi muuze, kwa nini basi alete hizo hela?
Ni kweli. Sasa wewe umenishawishi, umeona kama umetumia uchawi na mama yako sema niloga, sawa nililogika kweli, sikatai. Sasa sio bwana, sasa wewe zile hela umezipeleka wapi? Umeenda kula na kingasti wako huko. Leo hii ndio nimekumbuka Juma, Juma huyu umemzalilisha, Juma huyu sasa hivi kapauka, Juma huyu nuru ya sura hakuna, ndio maana sasa hivi Juma tena. Labda takalo yangu tena ndugu yangu ni. Kama kupika mwenyewe najua kupika, sijui kupika mie. Sijui kupika mie. Niko spiki mimi kwenu kwa mamako, niko spiki pale nyumbani mimi na wewe. Sijui kuosha vyombo mimi. Sinaosha vyombo nafua mimi najua nini kingine. Mapenzi. Mapenzi yapo enzi na enzi. Enzi ya mabibi ya mababu mapenzi yapo. Kichwa kifanye kazi hiki. Sasa hivi kajirekebishe kwanza kwa kwenu.
Juma mbona sana? Khadija, unataka Juma akikusamea mkaishi wapi?
Juma mimi akinisamee huyo, mimi nitajua, kwa sababu unahitaji kikubwa ni msamaha wake. Unapoanza kuja msamaha ndo utajua sasa tufanye michakato ipi.
Michakato gani utakayoifanya wewe kama umeshindwa kufanya michakato ya kuishi wewe mwenyewe? Wewe mwenyewe unaishi wapi?
Mimi nilikuwa naishi kwa mama.
Kwa hiyo kwa nini usifanye michakato ya sehemu ya kuishi wewe mwenyewe peke yako?
Mimi siwezi mwenyewe, yani akili ya mwenyewe mimi sina. Bila Juma mimi siwezi.
Nampenda Juma.
Juma mimi nampenda sana. Mambo tu ya hapa na pale huwa yanatokea katika dunia mume wangu. Yanatokea. Yaani
Umewahi hata kuuza nyumba ili uje kwa Juma?
sijawahi.
Umewahi kufanya nini ulichokuja? Labda hata ulienda sehemu labda ukafanya kazi ukapokea mshahara wote ukampa Juma.
Sijawahi.
Ulikuwa tayari kupokea mshahara umpe huyo kingasti wako?
Jibu
Ulikuwa tayari kuchukua pesa za mmeo umpe huyo kingasti wako?
kwa wabubu sasa. Jibu.
Hilo mimi najua. Najua ni kosa langu nimeshalifanya.
Yaani unafikiri kwa nini ulifanya hilo kosa? Basi labda muelekeze Juma, anaweza kujua jinsi ya kusamehe kwamba hutarudia tena, umeshajifunza kwamba bwana nilikosea hapo. Unafikiri kwa nini ulifanya hilo kosa?
Mimi nilifanya hivyo mume wangu kutokana na yani na mtu yani huyo baba aliniambia nimpe kwanza atanirudishia, ndio maana nikaamua kufanya hivyo.
Baba wapi bwana? Ongea kweli, baba gani? Sema bwana yangu. Ndio sema nimpe zoea atanilegeshea.
Na alikurejeshea?
Hapana, kanidhulumu. Alafu pia alinificha kama hana mke.
Kumbe anaye.
Kumbe anaye mke.
Alisema wewe ndo atakuoa.
Mimi sikuwa tayari kuolewa na yeye kwa sababu si nilikuwa na Juma. Juma ilikuwa si rahisi kunipa talaka tukae.
Ah, yule ulikuwa unampa tu.
Ah, mimi natoa, yeye nampa huyu naye enda kutoa kule. Kwa hiyo nilikuwa mbwege, mimi buzi. Nilikuwa ananichuna nani? Wanawake wabaya hawa.
Sijamaanisha hivyo mume wangu, sijamaanisha hivyo.
Ah, yani wewe unazungumzia issue.
Nishuge nawe.
Yaani kwamba unazungumzia katika chakula kwamba yule ulikuwa unampa chakula tu, lakini kwa Juma ndo yuko kwenyewe.
Wote nilikuwa nawapa.
Na Juma ulikuwa unampa. Walikuwa wanashare manake, si ndio?
Lakini Juma ndo sana kwa sababu nilikuwa nalala naye na kuamka naye. Yule
Yule mara moja ulikuwa unamwagiaje Juma unapoenda kwa yule?
naenda tena ni kwa marafiki zangu au naenda kwa mama. Kwa sababu Juma nilikuwa yani Juma hata ukimwaga hata vile kama wanaume wengine wanakufuatilia, Juma alikuwa sio mfuatiliaji kwa sababu alikuwa ananiamini.
Hana tabia hiyo. Unakuamini. Unasikia leo wanawake anasema yani mimi wangu aniamini kabisa, sijui nimemkosea nini.
Lakini mimi Juma alikuwa ananiamini. Aliniamini kabisa kwa sababu alikuwa ananipenda.
Ndio. Lakini wewe ukaona sasa ndio ufanye mambo yako. Utumie ule uaminifu wa kusema mbona ananiamini.
Hamna, yani ni shetani tu kwa kweli. Mimi mwenyewe sielewi yani mpaka dakika hii nilichokifanya nini. Sielewi yani kama vile yule baba mimi naona kuna kitu tu alinifanyia labda.
Kwamba yule sasa hana lolote, Juma ndo mwenyewe kabisa. Wakati wakisema uchague kati ya yule na Juma,
Namchagua tu Juma.
kwa nini Juma? Ukiwalinganisha unaona kwa nini achaguliwe Juma yule asichaguliwe?
Yule unajua si wanawake tunakuwaga na huruma. Yule nilimhurumia tu kutokana na biashara yake ilivyo chenchi ghafla na yeye mwenyewe akili zake zikawa kama zina chenchi. Ndio nikaamua bora nimsaidie kwa mtindo huu.
Unasikia bwana Juma, yani yule jamaa kidogo alikuwa amevurugika kwamba ndo ule una ugumu, ndio huyo akamwonea huruma.
Wanawake mlimo kipofu. Sasa mimi nimuulize swali moja ni. Huko kwa jamaa huduma ulikuwa unampa huduma na ule mfuko ule. Au ulikuwa unampa nani hivi tu?
Na mfuko.
Wakaliako, Alambo au Anodi?
Mungu sema swali gani unaniuliza mbele ya mtangazaji? Tukubaliane afu ndo tukaongea sehemu.
Kwani unajua mfuko?
Najua.
Sasa mza
Sijui vifungashio, najua kuna watu ambao wanakupa mzigo na kifungashio, wengine bila kifungashio.
Mimi nilikuwa nampa na kifungashio.
Basi ulikuwa unajilinda, ulikuwa unajipenda, unajijali, unajilinda, Mungu akubariki.
Nilikuwa nakulinda na wewe mume wangu.
Na mimi pia, ila kwenye hela ukunilinda. Mwanamke mjanja sana ne.
Na kuhusu hiyo pesa sawa, ulimuonea huruma na hivyo vitu vingine.
Vitu gani?
Yaani hiyo akusema ulikuwa unampa na kifungashio, sasa hiyo ni nini? Hiyo nayo ilikuwa ni huruma au ilikuwa nini?
Hiyo kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa
Anasisitiza sana.
afu anasema yeye mke hana, kwa hiyo mara nyingi alafu yani mimi namfurahisha sana.
Alikusifia kwamba wewe mzuri. Na sasa ukaona sasa hizi sifa nitazilipaje?
Kuna bora umpe hela ni, unamfurahisha sana. Na ule mfuko tena safi kabisa, ukimfungashia pale chips zake tena za moto moto zile, basi unampa tena na mayai kwa juu unampa kabisa.
Alikusifia kwamba wewe ni mzuri, sasa ukashindwa kujizuia au ilikuwaje?
Ndio.
Yaani alifanyeje kwanza tuelekeze?
Aliniambia tu yani wewe mzuri, yani hata nikiwa na wewe nikikaa hivi na enjoy. Yani kwanza mwili wako muda wote unakuwa yani kama vile wa moto moto.
Na hapo alikusifia hivyo. Sasa wewe ukaona ameona hapo kwa juujuu tu bado hajaona ndani. Ikawaje sasa ulivyoona amekusifia?
Basi baada ya kunisifia sana, tunajua maneno ya wanaume wengine, wanaume wengine wana maneno mazuri, yani mpaka ukikaa hivi huwezi kuamini kama umetamkiwa maneno kama haya. Ukaona kwa sababu mtu kashaangalia mtu labda kambale kwa nje vile ngozi yake nyororo, je nyama yake itakuwaje? Kwa hiyo tu niende.
Akaone sasa ya ndani sasa hapa akakusifia zaidi. Na alivyoona akasemaje?
Alifurahia tu.
Sema wewe fundi.
Kumbe mimi sikujua kama yeye alikuwa na nia gani. Aliniteka kiakili yani mpaka mwenyewe nilikuwa nashindwa kujielewa.
Na kwa ulivyomwona lakini alikuwa kweli vizuri hata yeye.
Alikuwa vizuri na alikuwa mtu mwenye msimamo kwa sababu hata kipindi kile yeye ana biashara zake, nikiomba 10,000 20,000, umeona. Wakati mwingine kipindi kile Juma alikuwa kazi ngumu, kazi hana wakati mwingine. Kwa mimi anakuta mimi nimeshapika nini, alafu mtindo yani kama nilivyokuambia mtindo wetu Juma, Yesu umepata vipi mambo alikuwa hana mume wangu, kwa sababu alikuwa anajua kabisa huyu atakuwa labda kwa mama yake ameenda kuchukua hela, au kwa sababu mke wangu mwenyewe simsusi, labda kuna mtu kaja kamsuka.
Ndio.
Kwa hiyo hakuchukulia nani sana.
Sasa kwa nini usirudi ukamwombe msamaha yule jamaa? Ukasema bwana mwenzako ulinipa vizuri sana. Sasa naomba nije tukae na wewe, Juma kule anitaki.
Sidhani kama yupo, maana toka tukio lilivyotokea alivyonifukuza siku ile, hela alivyobaki nazo yeye, sikuwasiliana naye tena, maana kila nikimpigia namba haipatikani.
Lakini kwa jinsi alivyokuwa nakusifia na kupamba, unampenda, si unampenda?
Sina upendo naye mimi sana.
Una upendo nao kidogo.
Yaani katika na 100% naona 1.5.
Ndio unampenda. Yaani upo tayari kumpa mtu ambaye una upendo 1%?
Huyo kwa sababu alikuwa ananipa sana vichenchi vyake na mimi nikamuonea huruma.
Ah, ni huruma. Na ulimsaidia.
Tulikuwa kifupi tunasaidiana.
Okay, naye akiwa na shida unamtimizia na wewe ukiwa na shida anakutimizia. Juma bwana ndio hivyo, mkeo anakuomba msamaha na hayo ndio mambo ya kweli yote anayokuambia.
Kweli ni ukweli, lakini msamaha bado siko lazi kumsamehe.
Sasa utabaki hapo na inama hapa peke yako hivyo unateseka peke yako kweli na mkeo unaye.
Nitampa muda. Aende kwa mamake kwanza, atulize akili zake.
Sasa hapa kichwa changu kina mambo mengi sana ni.
Na yeye anasema akiwa peke yake hana akili, labda akiwa na wewe.
Basi toka kanichungulia nyota huyo. Sio mtu mzuri na mama yake. Mbona nikinaganda sana ni?
Yaani unajua wanawake wanaangaliaga hivi, anapokuja kuomba msamaha kwako, anaangalia yule mtu ambaye hana kidogo akili yake, yani ameishika. Ndio maana unaweza ukashangaa hata kapata mimba kwa jamaa mwingine mjanja mjanja, anajua yule nikimpelekea anaenda kukataa, anakuja kukusingizia wewe. Kwa hiyo na yeye kaona yule jamaa kidogo ni mjanja mjanja, akija kidogo kwa mtu bwegebwege unaweza kukubali.
Kwa mimi bwe.